Makasa simama na watu hapo nasimama. Naanza kuchagua mmoja mmoja. Wewe ndo nani? Na nini na wewe? Kaa samehe kwa leo.
Kitu gani ambacho wewe kinakusukuma kutembea na hili bango?
Ya, mimi naweza nikasema ni mzalendo, na hii yote ilikuja, kuna wakati ilifika nikaona kama kweli mimi ni Mtanzania, Tanzania inatambuaje uwepo wangu. Kwa hiyo ile tu ni uzalendo uliopitiliza. Kwa hiyo kama leo ni tukio kubwa, tukio la kitaifa la Simba na Yanga, nikaona niibuke kama hivi nini. Wote ni wanangu. Wote ni wanangu, chezeni. Wote ni wanangu, siwezi kuwatenga. Chezeni soka, kazi iendelee, soka liendelee kama kawaida.
Kwa hiyo wewe kwenye mchezo wa leo hauna timu?
Kwa leo mimi sina timu.
Kabla ya leo?
Kabla ya leo? Naweza nikasema ni mpenzi wa klabu ya Simba.
Klabu ya Simba. Kwa hiyo leo pamoja na kwamba wewe mwakilishi wa mama leo unapenda mtu yote ashinde, lakini kwa kiasi fulani Simba unatamani wapate matokeo kwenye mchezo wa leo.
Kabisa, yani kivyovyote hata Yanga akipata matokeo mazuri naye itakuwa vizuri, sababu kama hivyo ujumbe unavyosema wote ni wanangu, siwezi kuwatenga. Chezeni mpira watu waone. Kwa hao wote wananiwakilisha, hao wote wanangu.
Kwa sasa hivi kumekuwa na shida sana kwa vijana kuwa wazalendo kiasi cha kwako. Wewe una lipi la kuambia?
Mimi naweza nikaambia tu kwamba vijana tuko wengi. Kwa uzalendo ndio tukasema uzalendo ndo yani ni style fulani ya kulijenga taifa letu kwa namna fulani. Kwa naweza kusema hata mimi kinachokifanya hata wengine wanaweza wakafanya vile vile. Kwa pale tu ambapo ukiamua kuitangaza nchi yako kuwa mzalendo, unaweza kuwa sio mimi, hata wengine wanaweza wakafanya. Kwa mimi mwenyewe tu nimekaa from nowhere nikaona poa, ngoja nionyeshe tofauti na wenzangu, nilisupport taifa langu, niwe mzalendo. Ni hivyo hivyo.
Shukrani sana.
Poa, poa, poa.
Mtazamaji wa Toka Zamani TV, ni mapema sana hapa, na miongoni mwa vijana ambao wamejitokeza hapa ni huyu kijana ambaye anatembea na bango lake, anasema wote ni wanawe, lakini kimoyomoyo yeye ni shabiki wa Simba. Tupo hapa na tuendelea kukujuza kile ambacho kinaendelea kutokea hapa. Endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare kwa wana pia nao wajue kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kumbuka saa 11 jioni ndipo ambapo mchezo kati ya Simba na Yanga utapigwa kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa.